Na hayo yakijiri, kwa taarifa njema ni kwamba serikali imetangaza mpango wa kupanua nafasi za ajira kupitia mafunzo ya nyanjani kufikia wanafunzi 800,000 kwa mwaka. Katibu wa Wizara ya Utumishi wa Umma anasema mpango huo utapanuliwa kupitia kwa ushirikiano wa serikali na sekta ya kibinafsi. Na katika kufanikisha ajenda hiyo, kampuni moja imeanza kujumuisha mahafali hasa wa kike kutoka taasisi ya huduma ya vijana kwa taifa NYS katika uchukuzi.
We partnered with the NYS, who have given us able drivers and mechanics, and Kenyatta University, so that we could get interns, so they could go through a 6 months paid internship, so they learn on the job and then they'll be ready for the market. So these are
The government has been recruiting 8,000 interns per year. We want to increase this number to as much as 100,000, but we can only do that with the private sector. So anybody who has shown interest in this, we are fully supporting them.